Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ama ba'd. Jambo la kwanza Waislamu, kuna vijana ambao wamekalia viti, vijana wadogo, kama wewe unanikaribia umri, alafu kuna wazee wamesimama na pia walimu wetu wamesimama. Ni vizuri wapate viti wakalie. Alafu mzee, hii kiti itakuangusha baadaye na si vizuri ukalamba tamba chimbi tini, itakuwa ni balaa. Haya, sawa kabisa. Haya, nafikiri ni siku nyingine njema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia uhai na afya. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hiyo. Bado sijaona viti huko kwa msomaji. Msomaji mwingine? Naomba kiti kingine kimoja tu kingepatikana pale ingekuwa ni sawa. Alafu kisha la maana leo, mada ya leo itakayokuwa viwanjani au juu ya meza ni je, Bwana Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu? Yeah? Yesu alikuwa ni Mungu?
Mada ni Yesu Mungu, sio mwana wa Mungu.
Okay. Haya. Bimana.
Sawa sawa.
Haya. Mada ni Yesu Mungu.
Sawa sawa, 1 2.
Ndio. Checking 1 2. Microphone testing. Haya. Haya, kwa hivyo bila kupoteza muda, kwa sababu jana Wakristo walianza mada, sisi Waislamu ndio tunaanza mada kwa siku ya leo. Dakika zetu ni 20. Nafikiri Abdul Kadir ndiye atakayekuwa wa kupresent mada ya leo. Na kama tulivyosema, wasikilizaji kule nje, kuwa makini, sikiliza hoja zinavyoteremshwa, sikiliza maneno yanayotoka, alafu wewe chukua fidia, usikae tu kama mkebe, chukua faida moja baada ya nyingine. Isikuwe tu walimu wanazungumza kisha tukaondoka tukakuacha vile tulikukuta. At least chukua kitu alafu ifidi katika akili yako. Kwa hivyo nakukaribisha al-akh ustadh kwa dakika takriban 20 hivi, alafu uweze kufundisha mada ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah taala tunataka kuangalia kama Yesu ni Mungu, kwa sababu mada ya siku ya leo tulikuwa tumepanga Yesu Nabiullah Isa bin Maryam sio Mungu. Msomaji anataka nisomewe sura 3 aya 45. Sura 5 aya 75.
Shikio mada niweke vitabu. Shikio nini sa.
Rivasaika. Haya, twende kazi.
Umesema
Sura 5 aya 75.
5:75.
Tuangalie kama Yesu ni Mungu.
Inasema 5:75 Qur'ani.
Twende taratibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
5:75.
Ndio.
5:75. Inasema Masihi bin Maryam si chochote
Qur'ani Mungu anasema mal masiha ibn Maryama illa rasul, isipokuwa ni mtume. Aha.
ila ni mtume tu, na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake,
Ndio. Allah anasema qad khalat min qablihi rusul, yani wamepita mtume wengi kabla yake, kina Elia, kina Daudi, kina Suleimani, wengi walikuwa ni mtume kama yeye. Aha.
Hawajaona. Inazidi kusema hawajaona.
Ndio.
Inasema na mamake ni mwanamke mkweli, na wote wawili walikuwa kila chakula na wakaenda choo.
Ndio. Wa ummuhu sidiqa kana yaakulani ta'am, inasema kwamba mama yake alikuwa ni mwanamke mkweli, na Yesu pamoja na mama yake wote wawili walikuwa wanakula chakula, na yote ambaye utakayemwona anakula chakula lazima anakwenda choo.
Tuangalie katika Biblia kama Yesu anakula chakula. 24:42 Luka.
24.
42 Luka.
24.
42 Luka.
42 Luka. Inasema mwalimu 24:42.
Aha.
Inasema hivi 24:42.
Luka.
Inasema
Ukurasa 1010.
wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa, akala mbele yao.
Akatwaa, Kwa hivyo hapa inakuonyesha kwamba Yesu anakula chakula. Ndio Mungu anasema wa umuhu sidiqa kana yakula ni taam, wanakula chakula.
Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia.
Tosha gari. Kwa hivyo yoyote ambaye anakula chakula lazima anakwenda choo. Huwezi kumwomba Mwenyezi Mungu anayekula chakula anakwenda choo. Unaweza kuwa pengine huko hapa unamwomba Yesu unamsujudia, na kumbe ako chooni anajisaidia. Sasa atakuitikia dua yako namna gani anako kujisaidia chooni? Na kama hakuna choo ataingia bush kwenda kujisaidia. Kwa hivyo hana sifa ya kuwa yeye ni Mungu. Ndio maana ukisoma Marko 12:29 ukurasa 1010, Biblia Union Version ya 1952. Twende kazi.
Marko 12:28 29, 12:29.
29. Ndiyo.
Kitabu cha Marko.
Ndiyo.
Marko 12:29.
Aha.
Inasema hivi 12:29 nimefika.
Kabisa.
Inasema Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Aha. Bwana Mungu wetu. Yesu anasema Bwana Mungu wetu, sio Bwana Mungu wenu, including him, pamoja na yeye. Ndio ukisoma lugha katika Biblia ya Kiyahudi inaitwa Hebrew manuscript, kwa lugha ya Kiyahudi inaitwa Tanakh. Imeandikwa mwaka 14th century, karne ya 14 baada ya Nabii Musa kuondoka, kwa sababu Nabii Musa alizaliwa mwaka 1217 wakati wa Ramesses wa pili, 13th century mpaka 14th century BC. Nabii Musa alizungumza na Wayahudi ambaye imenukuliwa kutoka katika Biblia Tanakh, the book of Deuteronomy chapter 6 verse 4, ndio inanukuu maneno ya Marko 12:29. Yesu alizungumza lugha ya Kiyahudi akasema, unajua mwaka wa 4 BC ulimwengu ulikuwa chini ya utawala wa Roman Empire, na wakati huo lugha ya Yesu ya kitaifa ilikuwa ni lugha ya Kiaramatic, lakini lugha ya dini ilikuwa ni lugha ya Kiebrania, ambaye Kiyahudi Yesu alisema hivi, Shema Israel, Adonai Eloheinu Adonai Echad, sikia Bwana Mungu wetu, Bwana ndiyo mmoja. Ve'ahavta et Adonai Elohecha v'chol levavecha, usikiwe na Mungu zaidi yangu mimi. Uvghol meotecha uvghol nafshecha vihayu atavarim, utashikana na kamba Mwenyezi Mungu kwa roho yako yote, kwa nia yako yote na kwa nafsi yako yote. Hivyo ndio Yesu alifundisha kwa lugha ya Kiyahudi. Ndio mimi si Myahudi, lakini kidogo napitia pitia, nimenukunukuu, lakini sijasoma sana Kihebrew, lakini nimenukunukuu maneno ya Kiisraeli ambaye kidogo yanafanana na maneno ya Kiarabu, kwa sababu wametoka kwa baba moja, wote ni Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alikuwa ni Mwebrania. Ukisoma katika Mwanzo 4 mstari wa 13, siko huko, enda Isaya 43:10-11.
Isaya 43,
10-11, ukurasa 710.
43:10 Isaya, ninyi mashahidi wangu, asema Bwana,
Ndiyo. Mungu anasema you are my witness, say the Lord. Lord ni Mwenyezi Mungu. Ehe.
na mtumishi niliyemchagua,
And my servant whom I have chosen.
mpate kujua na kuniamini
That you may know me and understand that I am he. Yani yeye peke yake ndio Mwenyezi Mungu, Jabbaru samawati wal ard. Ehe.
na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumba Mungu awaye yote,
Tulia hapa, nataka tusome vizuri. Anasema before me there was any after me, yani kabla yangu hakuna Mungu mwingine. Nor shall there be any after me, na baada yangu hakuna Mungu mwingine. Aha.
wala baada yangu mimi hakuna mwingine.
Aha.
Mimi ni mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi.
Ndio. Ndio. Anasema I am the Lord and beside me there is no savior. Hata ukienda zamani Waturkana zamani wanasoma Waturkana zamani wanasoma Suratul Ikhlas bila kujua. Wanasema telemok akuja pei, Mwenyezi Mungu ni moja. Allahu samad ngele kelepeth lam yalid wa lam yulad, nani douno merepe dounio, Mungu hajazaa wala hajazaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, na imami bere iko na tarakuj, yani hakuna yeyote ambaye anafanana na Mwenyezi Mungu. Huwezi ukamfananisha Mwenyezi Mungu. Kama nimekosea hapo hapo sasa. Unajua mimi najua malugha lugha kadhaa. Enda saa 40:25.
Isaya
40:25.
40 25 inasema, mtanifananisha na nani?
25. Aha. Ndio.
Basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu.
Nipate kuwa naye. Asema Mungu anasema mtanifananisha na nani nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hana mfano. Hata ukisoma katika Kumbukumbu la Taurati 33:26 inasema aje?
Kumbukumbu la Taurati 26
33:26.
33 26
26 ukurasa 181.
33 26.
Ndio.
Inasema hivi 33 26.
Aha.
Inasema 26,
33:26.
hapana aliyefanana na Mungu Yeshurani.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema is qul huwallahu ahad, is one and only, Allahu samad, the eternal absolute, lam yalid wa lam yulad, he beget not nor is he begotten, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ukisoma Tanakh, Biblia ki Israel, katika Tanakh inaitwa Divrei Hayim, inasema Bereshit bara Elohim et hashamaim vehet haaretz. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, si miungu. Vehaaretz haitatu huvavohu, Mwenyezi Mungu hapo mwanzo alikuwa peke yake. Vehoshach albenetehum, alikuwa peke yake. Akasema verua Elohim Elohim merehefit albenei hamayim. Verua Elohim merehefit albenei hamayim, maana yake ni roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji, sio roho za miungu. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 4. Twende kazi.
Wakorintho wa kwanza 8:4 inasema 8:4 Wakorintho wa kwanza.
Aha. Ndio.
Basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka.
Kwanza 8:4 hiyo.
Wakorintho wa kwanza 8:4
Hebu Wakorintho wa kwanza 8, sio hiyo sidhani.
8:5.
Aha.
Kwa maana ijapokuwa wako waitoa miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Aha. Aha. Ndio. Mungu wetu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Soma Qur'an 20:14.
Qur'ani 20:14 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. 20:14 Qur'ani. Kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hakuna abudiye kwa haki ila mimi.
Ndio. Mungu anamwambia Nabii Musa katika bonde takatifu la Tuwa ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu zaidi yangu mimi. Hata ukisoma katika the Ten Commandments, ukisoma the book of Exodus, chapter 20 verse 1, soma hapo.
Nini?
Kutoka 21.
Kutoka 20:1.
Aha.
Inasema Kutoka 20 mstari wa kwanza.
Ndio.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Niliye. Ndio.
Usiwe na mungu mwingine ila mimi.
Bas, Mungu anamwambia Nabii Musa wakati alikuwa anaenda kuchukua zile sheria 10 ya kwamba mimi ndio Bwana Mungu wenu niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mwingine zaidi yangu mimi. Na hata kusoma katika the book of John chapter 17 verse 3, hii kitu iko wazi. Ukisoma katika Biblia King James Version ya Thomas Nelson Publisher ya Red Ink Bible inasema, and this is eternal life, That they know thee the only true God and Jesus Christ whom thou hast sent. Soma
Yohana,
17:3.
na uzima wa milele ndio huu, wa kujua yeye Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo Yesu ni nabii. Qur'an ukisoma 43:59 Mungu anasema in huwa illa abdu an'amna alayhi waja'alnahu mathala li bani Israil. Jesus Christ was no more than a servant. We granted our favor to him and we made him an example to the children of Israel. Soma 43:59.
Hakuwa Nabii Isa ila ni mja tuliyomneemesha na tukamfanya mithali mzuri kwa wana wa Israeli.
Ndiyo. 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 Hata ukisoma hiyo sura ya 3 aya Qur'an, ukirudi katika sura ya 3 aya 49 Mungu anasemaje? Soma.
3:49 Inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli
Ndiyo. Aha. Ndiyo. And appoint him a messenger to the children of Israel. Aha.
kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Ndiyo. Unaona, wa rasulan ila bani Israel. Mungu atamfanya Yesu mtume kwa wana wa Israeli. Ndio maana wale wazungu wanasema the word Jesus ni abbreviation. Kwa kizungu abbreviation ni word ambayo ina produce word nyingine. J ni Jew, E ni empire, S ni salvation, U ni union na S ya mwisho ni service. Soma mwanangu.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara na kuwa ndege.
Ah. Ndio. Aha. Ah. Aha. Ndio. Anasema I create for you out of a clay as it were the figure of a bird and I breathe into it, anapuliza, and it will become a bird by God's permission. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yesu hajaumba bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya miujiza kwa mkono wa Yesu. Matendo 2:22 kama sijakosea.
Matendo 2,
22. Unajua siku hizi nimezeeka zeeka, aya zimepotea.
Matendo 22,
Matendo ya Mitume 2:22.
2:22. Inasema, enyi waume wa Israeli,
Petro anasema enyi waume wa Israeli.
sikilizeni maneno haya.
Aha.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu,
Tulia, mtu sio Mungu, mtu, man. Aha.
aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Ah. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Bas, Mungu ndiye alifanya miujiza. Enda Zaburi 72:18.
Zaburi
72:18. Angalia mwenye kufanya miujiza ni nani? Mungu alifanya kwa mkono wa Yesu. Sasa mwenye kufanya miujiza kamili kamili ni nani? Harakisha mkono wa paka, time yangu ndio inakufa kufa hivi.
72:18 inasema, na ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza yeye peke yake.
Afanyaye? Bas, Mwenyezi Mungu peke yake ndio anafanya miujiza. Wakati Yesu alikuwa anafanya Qur'an anasema wa ubari wa akmama wal abarasa wa uhya al mauta biidhnillah, anafufua watu waliokufa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wake. Kusoma Yohana 5:30, tenda kazi.
Yohana 5 aya yake ya 30 inasema hivi, 5:30, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Aha. Tulia, for my own authority I can do nothing. Mimi mwenyewe hakuna kitu ninaweza kufanya, ila mwenye kuweza kufanya jambo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Enda sasa Timotheo kwanza 2 mstari wa 5.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 5 inasema hivi, 2:5, Timotheo ni wa kwanza.
Aha. Ah.
2:5 Timotheo wa kwanza inasema hivi, 2:5 Inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, Kristo Yesu.
Ndio. Mungu ni moja. Mwanadamu. Unaona inasema nini hapo?
Mwanadamu Yesu ni mwanadamu.
Kristo. Kwa hivyo Yesu ni nani? Yeremia 17:5.
Yeremia 17:5.
Yesu ni mwanadamu. Yeremia 17:5.
Yeremia 17 mstari wake wa 5 inasema hivi mwalimu, Bwana akasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Aha. Tulia. Hapa naye nakueleza kwamba amelaaniwa mtu yule anayemtegemea nani?
Mwanadamu
Na tukaona Biblia inasema Yesu ni nani?
ni mwanadamu,
Ukimwacha Mwenyezi Mungu alafu ung'ang'anie Yesu utakuwa umefanyaje?
umelaaniwa.
Sasa Hatuwezani kulaaniwa na Mwenyezi Mungu bana, lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isaya 45:22.
Isaya 45:22.
22.
45:22.
Hapo utaona maajabu, andika.
Niangalieni mimi
Mungu anasema niangalieni mimi.
mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Ndiyo. Mungu anasema katika kitabu cha Isaya, niangalieni mimi mkaokolewe enyi ncha zote za dunia. Kwa nini anasema angalia? Hata Yesu mwenyewe anataka Mungu amuokoe. Sijui kama nimesahau Luka 20, Luka ngapi? Luka 12:27. Sijui kama kompyuta imeharibika kama inafanya kazi. Twende kazi.
12.
I cannot afford to make a mistake.
12.
27 Yohana.
27 Yohana 12:27 Yohana inasema hivi, sasa roho yangu imefadhaika,
Yohana. Yesu anasema roho yangu imefadhaika.
nami nisemeje?
Nami nisemeje?
Baba, uniokoe katika saa hii.
Baba. Sasa Yesu anaomba Mungu amuokoe. Nyinyi mnataka Yesu aokoe, nani ataokoa mwingine? Na Mungu anasema niangalieni mimi mkaokolewe enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hakuna mwingine. Na kuna aya inasema kwamba mimi Mwenyezi Mungu ni moja aha peke yangu, na utukufu wangu sitampa mwingine. Kama sijakosea na Isaya 42 mstari wa 8. Hizo na aya nilikuwa natumianga zamani, sasa hizi zimepotea potea.
Isaya 42:8.
8. Mimi ndimi Bwana, hilo ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine. Angalia kama
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine.
ndio. Mungu anasema mimi peke yangu. Tena Biblia inasema Mungu ni Mungu ako na wivu. Sasa sijui kwa nini wanasema Yesu ni Mungu. Soma Qurani 9:30.
Qur'ani 9:30. Inasema Qur'ani 9:30, na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Ndio. Wayahudi wanasema Ezra ni mtoto wa Mungu, Uzeri ni Ezra.
na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi wanasema ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima.
Piga sasa Qurani 5:82.
Qur'ani 5:82 inasema hakika utawakuta
Ndio.
walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Ni Mayahudi. Ndio. Ndio.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema ni Wakristo.
Ndio. Sisi hawa Wakristo ni marafiki zetu, tusiwachukulie ni maadui zetu.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wacha Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabali.
Wanavyoni wanaomcha Mungu wakiona ukweli hawatakabari. Kwa hawa ni mandugu zetu. Kwa hivyo ili jambo muhimu tunatumia ni lugha ya hikma. Sijatukana dini ya mtu, sijatukana mtu binafsi kumuita hivi na hivi. Hapa tunawekana wazi kwake ilmu ya kwamba Nabii Isa bin Maryam ni nabii wa Mwenyezi Mungu, na sisi Waislamu tunampenda Nabii Isa bin Maryam. Muislamu yoyote ambaye anamkataa Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, huyo sio Muislamu, huyo ni kafiri. Kwa hivyo usifikiri kwamba pengine ukisilimu utakuwa umetoka katika kumkataa Yesu. Hapana. We believe, tunamwamini Nabii Isa bin Maryam na tunamheshimu. Tena yuko katika miongoni mwa ulul azmi mina rusul. Hatumtukane wala hatumdharau Nabii Isa bin Maryam. Katika kwetu sisi Waislamu ni nabii mtukufu, ni nabii ambaye ako na heshima, ila sisi tunakataa ya kwamba yeye sio Mungu wala hajawahi kusema mimi ni Mungu muniabudu. Ukisoma katika Mwanzo, Kutoka, Hesabu mpaka Malaki, andiko 23,145, na kuanzia Mathayo, Marko, Luka na Yohana mpaka Ufunuo Yohana, andiko 7957, ukijumlisha andiko 31,105, ukurasa 1230. Hakuna sehemu katika Biblia ya Union Version, King James Version, Revised Standard Version, New International Version, Imprimatur, Covered, Biblia zote hakuna hata aya moja Yesu alisema mimi ni Mungu uniabudu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, swadakta barabara kabisa. Amebakisha dakika moja ambayo itakuwa ni Dakika ya bonus upande wetu, dakika hizo zingine zitakazokuja. Yaani hapo Wakristo mkitaka kwenda motoni tu, yaani nawahurumia. Tumetoa muda wetu tukawafundisha Kiswahili, Kiarabu, Kiyahudi. Tumejitolea yani mhanga kabisa ili muweze kupata mafundisho ya kweli. Sijui Yesu imesemekana ni mwanadamu. Ni wakati wenyu wa Kristo. Je, imani hii au itikadi hii mnakubaliana nayo? Kwa dakika takriban 20 mnasemaje?
Haya. Kwanza kama ilivyo kawaida ni kusalimia ndugu zangu katika imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na marafiki zetu Waislamu hamjambo? Maana nimewasalimia kwa salamu alaikum nikaona mnasema walaika. Sasa niligeuza, sasa mtakuwa mnasalimiwa hamjambo. Hiyo naona kama ndio mtakubali. Hiyo ingine hamtaki, mnasema walaika. Lakini kulingana na Mtume hiyo ni makosa. Anasema ukitolewa salamu usikose kujibu kwa sababu mwenzako si Muislamu. Kwa hivyo hiyo inaitwa bida. Korogosho, anza kunihesabia sasa. Kwanza nampongeza mwalimu huyu wa kwanza. Kwanza kogore sana kwa sababu umetumia maneno ya hekima na ukatoa hoja zako kwa maandiko, haujatumia matusi kama ilivyokuwa kawaida yako siku zilizokuwa huko nyuma. Vizuri kurekebisha. Ulikuwa unachukua microphone tu unarusha maneno, lakini leo umekuwa muungwana. Ubarikiwe kwa hiyo na ubatizwe haraka iwezekanavyo. Mada ya leo tunazungumzia Yesu kama ni Mungu. Hiyo ndio mada tunazungumzia. Na kwa sababu tuko kwa mjadala, hatuko kwa ushabiki. Tunataka tujadili kisomi, si kishabiki. Na kwa meza zetu kuna vitabu ambavyo tutatumia kujenga hoja katika mada husika. Kwa hivyo usiwe shabiki. Ningeomba usikilize namna ambavyo nitakavyoenda na vile ambavyo mwalimu wa kwanza alivyoenda. Kwanza nimekubaliana na yeye katika vipengele fulani. Maana amesema hakuna Mungu wawili ama Mungu watatu, Mungu ni mmoja, na ni kweli kabisa. Hakuna Mungu wawili na hakuna Mungu watatu. Biblia inafundisha kuna Mungu mmoja peke yake. Hiyo ninakubaliana na yeye. Lakini kwa sababu tunajadili Yesu, maana tunajadili Yesu sasa, yeye kwanza kuna mahali tu amekosea kidogo. Amesema huyo Mungu mmoja hana mfano. Sasa wewe unaweza kuabudu Mungu ambaye hafanani? Anakaaje? Mungu ambaye hafanani anakaaje? Lakini kulingana na vitabu Mungu anafanana. Msomaji, kwanza naomba unianzie na Mwanzo 1:26.
Niko Mwanzo 1:26.
Kwanza hapo ndio.
Na Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Ndio. Kwanza Biblia inasema Mungu ana mfano. Hiyo ni Biblia. Yeye alisema Mungu hana mfano, na nimemsikia akitoa Isaya, nikamsikia akitoa Mathayo. Sasa sijui kwa nini aliogopea kutoa hilo andiko. Ama alichukua maandiko mengine na anataka mengine hataki. Kama unataka nguruwe, kula mpaka mchuzi, kunywa mpaka mchuzi. Kama hautaki hata mchuzi wake wacha. Si ati ya kwamba maandiko mengine unataka mengine hutaki. Tumia yote ama ukatae yote. Sasa niingie katika hadithi ya Mtume sahihi. Sahihi kabisa, inaitwa Sahihi Bukhari. Na kwa sababu imenukuliwa kwenye Qur'ani, nipe hiyo Qur'ani ukurasa wa 123, pale chini kuna nambari za Sahihi Bukhari. Tena Mtume Muhammad anasema Mungu alimuumba Adam kwa mfano wake. Kwa hivyo nyinyi yule Mungu mnaabudu asiye na mfano sio yule wa Muhammad. Nyinyi mmejitungia Mungu wenu ambaye hana mfano. Soma hiyo.
Namba ya hadithi katika Sahihi al-Bukhari ni 6227 kutoka kwa Abu Huraira.
Tupe habari. Inasemaje? Huyo ndiye anaitwa bingwa wa hadithi.
Amefuga paka nyingi mpaka akaitwa baba wa mapaka, Abu Huraira. Ehe, safi, ndiyo.
Kutoka kwa Mtume amesema alimuumba Mwenyezi Mungu
Sikiliza sasa, hii si Biblia tena, sasa hii ni Sahihi Bukhari, kitabu cha kuaminika katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Adam
katika mfano wake, katika mfano wake.
ati nini? Sasa hiyo ndio nikasema Waislamu bado hamjahitimu. Someni kwanza, ongezeni elimu. Msifikiri ile elimu mko nayo msikitini inatosha, ongezeni. Hata leo nataka niwaongezee elimu kuhusu Yesu, maana hamna. Nyinyi mko na elimu ya Yesu nusu. Sasa nawaongezea ndio mjue Yesu mzima mzima. Msomaji, kwanza huyu Yesu tunayemzungumzia ako na mambo mawili muhimu unatakikana kujua, na Mafarisayo hawakujua, lakini Yesu aliwafundisha.
Mwalimu,
Na leo nitatumia hiyo hiyo elimu ya Yesu kwa Mafarisayo kuwafundisha Waislamu wa Isiolo. 22:41 Mathayo.
22:41 kitabu ni cha Mathayo.
Na ninaomba mimi, kwa sababu kusema Mungu ni wawili siko hapo, Mungu ni watatu siko hapo. Mimi niko na Mungu mmoja tu, Mungu mmoja peke yake. Lakini huyu Mungu mmoja peke yake amempa ruhusa Yesu kutumia jina lake, na nitatoa ushahidi. Soma andiko hiyo.
Na Mafarisayo walipokusanyika,
Mafarisayo walipokusanyika,
Yesu aliwauliza akasema,
Yesu aliwauliza akasemaje?
mwaonaje katika habari za Kristo?
Mnaonaje katika habari za Yesu?
Ni mwana wa nani?
Waliulizwa, huyu Yesu mnayeongea habari zake, hata nyinyi Waislamu mnajua ni mwana wa nani? Ehe, ndiyo.
Wakamwambia ni wa Daudi.
Sasa hawa walijua ni mwana wa Daudi, kama vile Waislamu wanajua ni mwana wa Mariam, wanamsema Isa bin Mariam. Kutoka hapo hawajui kingine. Sasa hawa nao walikuwa wanajua ni wa Daudi, na nyinyi mnajua ni wa Mariam. Aha, Yesu sasa akawauliza, ndiyo.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho
Sasa inakuwaje Daudi katika roho, kumbe Yesu katika roho anaitoaje na katika mwili?
kumuita Bwana Bwana mwana wa Daudi?
Sasa hapo ndio shida ya Waislamu. Waislamu wanajua Yesu katika mwili, hawamjui Yesu katika roho. Sasa mimi nitawafundisha Yesu katika roho. Sasa Yesu habari nawafundisha leo katika roho, mwanzo wake si Mariamu. Unajua ukiwauliza Waislamu wa Isiri, wa Isiolo, waulize Yesu ana miaka ngapi, watakwambia miaka 33. Nao Wayahudi walikuwa wanasema Yesu hajafikisha miaka 50. Na Waislamu hata nao ukiwaambia watakwambia Yesu hajafikisha miaka 50. Sasa nauliza Yesu, Yesu, hawa Waislamu wanakujua ama hawakujui? Yohana 8:56 hadi 58.
8:56 hadi 58 kitabu ni cha Yohana.
Mimi najua tangu tuanze mkutano huu mpaka tumalize, tutagombana na nyinyi. Yesu katika mwili alienda choo katika mwili, alilala katika mwili. Naomba mnionyeshe katika roho alienda choo ya nani? Soma andiko hiyo.
Inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia vile atakavyoona siku yangu,
Ndiyo, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
naye akaiona akafurahi.
Hey, Yesu anawafundisha Wayahudi, Ibrahimu alimuona Yesu. Ukiwauliza Waislamu wa Isiolo, Ibrahimu na Yesu nani mzee? Watakwambia Ibrahimu ni mzee kuliko Yesu. Kwa hivyo nyinyi ni Wayahudi wa leo. Wayahudi wa leo ni Waislamu. Hebu sikilizeni, ile shida ilikuwa na Wayahudi ndiyo shida ina Waislamu leo. Waislamu walikuwa wanasema hawezi kuona Ibrahimu. Tupe habari.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 na wewe umemuona Ibrahimu?
Hey, Wayahudi wakamwambiaje? Hey, maliza.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
Ndiyo, amini amini nawaambia,
yeye Ibrahimu asija kuwako,
yeye Ibrahimu asijakuwako.
mimi niko.
Kumbe Yesu alikuwa katika roho. Yesu katika roho alikuwa mkuu kuliko nani?
Ibrahimu
Kabla Ibrahimu hajazaliwa, Yesu Ukiwauliza hawa watajua hiyo?
yuko. Hawajui na Mariam.
Watakwambia alizaliwa na nani? Hiyo ndio wataanza kusema alienda choo.
Sijui alilala, sijui alifanya nini. Hiyo ni katika mwili na sio hiyo tunazungumzia. Tunazungumzia uungu wa Yesu sasa. Sasa Yesu anapokuwa mkuu kuliko Ibrahimu, sasa tunamuuliza wewe Yesu, wakati dunia hii inapoumbwa, wewe na dunia hii nani mzee? 17:5 Yohana.
Na sasa Baba,
Sikiliza, Yesu anamwambia baba yake sasa,
unitukuze mimi pamoja nawe,
unitukuze mimi pamoja nawe,
utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe.
kabla ya ulimwengu kuwako.
Kumbe kabla ya ulimwengu kuwako, Yesu alikuwa na nani?
Na baba yake, na baba yake, na baba yake.
Na nani? Na nani? Hiyo Waislamu wanajua?
Hawajui.
Sasa uungu wa Yesu watajuaje? Na hiyo hawajui. Unaweza juaje uungu wa Yesu na hiyo hamjui? Nyinyi mnajua Yesu aliyezaliwa na Mariam. Mkiulizwa na miaka ngapi? 33. Sasa tunauliza wewe Yesu, ulipokuwa pamoja na baba yako, sasa nini kiliendelea? Mwanzo 1:26, na msipige kelele hapo nyuma nyie.
1:26, kitabu cha Mwanzo.
Na mkipewa microphone hakuna kitu mtasema, lakini sasa hivi mnaongea hapa. Ama mchukue microphone mpewe vile huyu amechukua dakika 20, tuone kama dakika 5 mtamaliza. Soma andiko hilo, eh?
Inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Ndio. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa nani?
Kwa mfano wetu.
Hapa Mungu anaongea na mwanawe Yesu. Kabla ya dunia kuumbwa, Yesu amekuwepo. Mungu anamwambia Yesu mwanawe, anamwambia Yesu mwanawe, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo Yesu na Mungu mwenyewe baba yake wanafanana na wana sura moja. Sasa kile ambaye nataka leo mjue ni ya kwamba hili jina Mungu katika Biblia linatumika katika njia mbili. Linatumika katika njia mbili. Jina Mungu linatumika kumuita Mungu aliye peke yake Mola. Linatumika kuita yeye. Na hiyo jina Mungu linatumika pia kuitwa Yesu. Na nitathibitisha kwa nini. Msomaji, kwa nini Yesu atumie jina Mungu?
Mwalimu,
Why? Kwa nini Yesu atumie hilo jina Mungu kuitwa hilo jina? Nisaidie Waibrania 1 mstari wa 3 na wa 4.
Yeye kwa kuwa
Kwa sababu Yesu
ni mng'ao wa utukufu wake,
ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na ni chapa ya nafsi ya Mungu,
na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote katika amri ya uweza wake.
Maliza.
Akisha kufanya utakaso wa dhambi,
Yesu akishafanya utakaso wa dhambi,
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
ndio, Maliza.
Amefanyika bora, kupita malaika.
Amefanyika mbora Kwa nini?
Kwa kadiri ya jina alilorithi tukufu kuliko lao.
lilivyo Kumbe kuna jina Yesu alifanyaje?
Alilorithi.
Kuna jina Yesu alifanyaje?
Alilorithi.
Kuna jina ambayo Yesu anatumia amerithi kutoka kwa Mungu. Hilo jina ambalo Yesu anafaa kuitwa na amerithi kutoka kwa baba yake ni jina gani? Soma mstari wa 8.
Inasema hivi, lakini kwa habari za mwana asema,
Ndio. Mungu anasema habari za Yesu sasa,
kiti chako cha enzi Mungu.
Kumbe Yesu ameitwa jina gani?
Mungu.
Yesu ameitwa jina gani?
Mungu.
Kwa hivyo Yesu kuitwa Mungu ni haki na ni halali. Kama vile mimi saa hii baba yangu anaitwa Gatiba, hakuna mtu hapa anaweza itika hilo jina. Kukiitanwa Gatiba peke yangu ndio nitaitika, kwa sababu ni jina la baba yangu, nina haki ya kulitumia. Na Yesu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, ana haki ya kutumia hilo jina, mutake msitake, mutake msitake. Hiyo ndio maandiko hiyo. Ni uongo kwako, kwako ni uongo, lakini kwa mujibu wa Biblia ndio hiyo andiko nimetoa na ikakauka. Msomaji, sasa Yesu ameitwa jina gani?
Mwalimu, Mungu.
Ameitwa jina gani?
Allah.
Na ameitwa hilo jina amerithi ni la nani?
La baba yake.
Na leo hapa nakwambia kuna chibika. Msikitini ni mchezo hivyo. Vile mnazoea kwenda kwa msikiti mnaita Yesu hivi hivi kama mtu tu ambaye ni kama watu wengine. Leo nawapea Yesu mjawahi kumsikia leo. Leo nawapea Yesu mjawahi kumsikia. Msomaji, namuuliza Yesu sasa.
Mwalimu,
Wewe Yesu, jina lenye unalitumia ni la nani?
Ufai. Nisaidie Yohana 5:43.
5:43.
Na hiyo jina Yesu kuitwa halimgeuzi hata awe yeye ndiye Mungu yule wa pekee wa kweli, anabaki ni mwana wa Mungu, lakini jina analitumia, ana haki. Wana visi unipeleke polisi, maana mimi natumia jina la baba yangu. Mimi natumia jina la baba yangu na nina haki ya kulitumia. Naye Yesu ana haki ya kutumia jina la baba yake. Sasa nyinyi mtaumia, mruke juu, muongee, mseme nini, maandiko yako wazi. Soma andiko.
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Sikiliza, wewe goja, hapa ni kivumbi hapa. Ufanye hivi ufanye nini? Labda ukuje na maandiko ya kwako utaandika leo. Soma andiko hiyo.
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Yesu anasema amekuja kwa jina la nani?
La baba yake.
Yesu amekuja kwa jina la nani?
La baba yake.
Sasa tunauliza Yesu sasa, kwa sababu umekuja kwa jina la baba yako, unafikiri hapa kuna Muislamu anajua baba Yesu hapa? Kunaye? Mkisema Yusufu, Mariamu hakuingiliwa na Yusufu. Nyinyi hamjui baba ya Yesu, hamjui, mnakaa Wayahudi. Hebu nisaidie Yohana 8:19.
8:19, kitabu ni cha Yohana.
Unajua, unafikiri kuna Muislamu anajua baba ya Yesu hapa hapa? Hapa leo hata hapa kuna ya mmoja anajua? Hakuna. Ukimuuliza baba Yesu anakuambia Yusufu. Soma hiyo.
Basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
ndio Hey, Yuko wapi baba yako?
Yesu akajibu, mimi hamnijui, wala baba yangu hamumjui.
ndio, nyinyi hamnijui, Ni Waislamu wa leo. Waislamu hawajui Yesu na baba Yesu hawajui, Ni kama Wayahudi.
hawamjui.
Kwa hivyo Waislamu ni Wayahudi wa leo, nyinyi ni Wayahudi. Sasa inamuuliza Yesu sasa, hilo jina la baba yako ambalo unalitumia, baba yako ni nani? Somaji?
Mwalimu.
Yohana 8:56.
8:56, kitabu ni cha Yohana.
Ama mnafikiri maandiko mnataka tufute tusitumiage? Hiyo ni Biblia, tunaipenda hata kama nyinyi hamuipendi. Soma andiko.
Ibrahimu baba yenu.
Ibrahimu baba yenu.
Alishangilia.
Anzia 54.
54 nasema hivi.
Inasemaje?
Yesu akajibu.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe, Ndio.
nikijitukuza mwenyewe, utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye Ni baba yangu, ambaye nyinyi mwanena kuwa,
ni nani? ambaye nyinyi mwanena kuwa,
ambaye nyinyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Kumbe babake Yesu ni nani?
Mungu wetu.
Na Yesu anatumia jina gani?
La baba yake.
Na baba yake anaitwaje?
Allah.
Kwa hivyo Yesu akiitwa Mungu kuna shida?
Hakuna.
Kuna shida?
Hakuna.
Sasa tuende katika Qur'ani na huyu mtu muondoe huyu asisumbue. Shikilia dakika zangu. Sasa sikia. Naomba unisaidie Qur'ani. Na leo ninataka niweke changamoto. Maana Qur'ani kuna tafsiri na maneno ya waandishi, lakini Qur'ani original imeteremka kwa Kiarabu. Leo nataka tuoje andiko lingine liko hapa kwa Kiarabu. Hebu nipe Qur'ani 4:171. Soma kwa Kiarabu, maana tafsiri wameweka matafsiri zao wenyewe. Leo nataka nikuonyeshe kwamba Yesu ana haki ya kutumia jina Mungu na hakuna mtu anamuuliza yeye. Kuna si hata nyinyi mmekuja juzi, hata Yesu akiitwa Mungu mnasema ni uongo. Soma andiko hiyo.
Inasema hivi.
Qur'ani 4:171.
4:171, kitabu ni cha Qur'ani.
Soma kwa Kiarabu.
Inasema hivi.
Qur'ani original ni Kiarabu. Hiyo najua Waislamu wote mnakubaliana. Kwa hivyo kama mwalimu wenu atakuja kujibu hoja yangu katika hii aya, asome kwa Kiarabu. Akisoma kwa Kiswahili nitakuwa nimemuua kihoja.
Inasema ya ahlul kitabi, enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum, usivuke mipaka katika dini yenu, Wala takulu ala Allahi, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu alhaq, isipokuwa kwa yaliyo kweli.
ndio, ya ahlul kitabu, ndio, Twende. Safi, ila twende, Maliza.
Innama almasihu Isa ibn Maryam, hakika Yesu mwana wa Maryam, Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ndio, ndio, Maliza.
Wa kalimatuhu, Wa kalimatuhu.
ati nini? Sasa simama hapo, hapo ndio nataka sasa hapo. Wa kalimatuhu,
na ni neno lake Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Alqaha ila Maryam, Aliloliweka katika Mariamu.
Maliza. Kwa hivyo Yesu ni neno la nani?
La Allah.
Kumbe Yesu ni neno la nani?
La Allah.
Likawekwa ndani ya nani?
Maryam.
Sasa mimi nawauliza katika hoja, kama Yesu ni neno la Allah, Alikuwa amelala wapi? Msomaji, sasa chukua Biblia ya Kiarabu.
Mwalimu,
Biblia ya Kiarabu tena hii nayo naomba wapite. Mimi najua najadili na watu ambao hata Kiarabu hawajui. Huyu mwenye hii, huyu pengine anaweza jua huyu, lakini wewe hujui. Wewe hakuna tafadhali. Wewe hata ukiongea utaongea Kikuyu. Ukisema ni Kiarabu. Yohana 1:1.
Inasema hivi, fil bad'i kana al-kalima, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Ndio. Ndio. Ehe. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
wal kalimatu kana inda Allah, na neno alikuwa kwa Mwenyezi Mungu, wa kana al-kalimatu Allah, na neno alikuwa Allah.
Twende. Maliza. Na neno alikuwa. Swali leo nataka nikuje nijibiwe. Andiko hili limesema neno alikuwa Allah. Qur'ani imesema Yesu ni neno la Allah. Na hilo neno ni Allah. Sasa naomba mwalimu wangu nisomee Yohana 1:1 kwa Kiswahili.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hey, huyo neno si ni Yesu?
Ndiyo, alikuwa Allah.
Na alikuwa nani? Alikuwa nani?
Allah.
Muna kibarua ya kufuta hii maandiko ndugu zangu. Hii maandiko hii muna kibarua ya kufuta, maana iko kwa Biblia na itakaa hapo mpaka kiama. Sasa msomaji, wacha niwaambie, Yesu kama angejua yeye si Mungu na hafai kuitwa jina Mungu, akiitwa Mungu anafaa kukataa, aseme mimi si Mungu.
Mwalimu,
Sasa mimi nampeleka Yesu, mtu amuite Mungu akiwa hapo, tuone kama anakataa. Alafu leo naomba imeisha dakika. Okay. Kumbe niambia ikibaki kama 5 unaniambia sikuona. Shalom.
Aya, asante sana. Nasikia Wakristo leo mna bwembwe. Wakristo haleluya. Haleluya. Waislamu takbir. Takbir. Wanajulikana kwamba vidume bado wapo.
Kunja ngumi.
Kunja ngumi kidogo Muislamu, yani tupate raha duniani. Ngumi kunja na alafu usipige mtu, usipige mtu. Kohoa kidogo, kohoa kidogo, tengeneza koo, tengeneza koo. Takbir. Namna hiyo. Nimesikia mambo yanaborongwa tu hapa moja mbili, lakini sitasema kitu kwa sababu tu kwamba mimi ni mwenyekiti. Namwachia mwalimu. Mara ya kwanza tulimpa gari ya diesel, sasa tunampatia automatic, alafu tunaongeza petroli juu yake. Ni kuenda kuenda moto ya gas. Haya, takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Amiri Yusufu, unazo dakika 20 umtie chuoni. Dakika 10 samahani. Alafu kitu nimesahau Waislamu, tunakosa maji sana. Tafadhali mtu mmoja ajitolee atuletee maji ya kunywa. Shukran.
Aye. Nahmaduhu wa nasta'inuhu sallu ala rasulul karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu ni msiba huu. Inna lillahi. Vitu zingine usizungumze nikiwa nimeketi hapa. Tasha, wacha kujifanya uko busy. Mimi nikiwa kiwanjani, mambo mengine usio unazungumza. Ameongea 20 good minutes, lakini ameongea mambo tatu.
Mambo matatu tu.
Mambo matatu peke yake nimeandika hapa. 20 minutes amezungumza vitu vitatu. Mambo haya matatu, ya kwanza amesema kwamba Mungu anao mfano. Mlimsikia? Mlimsikia? Akasema Adam ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Akanukuu hadithi ya Bukhari. Sitamkanyaga Bukhari, wacha nikubaliane na Bukhari. Akarudi akaongezea kitabu cha Biblia, kitabu cha Mwanzo 1:26. Sitokikanyanga, naingia hapo hapo. Mahala shindano inaingia, mwiba unaingilia na sisi tunaingia hapo hapo. Hapo hapo na kufuata ndani. Msomaji, chukua Imprimatur Bible 1:26.
Mwalimu, 1:26.
Ndio.
Nimeingia huko mwalimu mara hiyo hiyo.
Lazima tumpeleke kwa wanazuoni wasomi wa Kikristo ambao wamesoma wakabobea vizuri, wamuelezee tafsiri ya mfano ni nini.
Walimu wake.
Maana shida yake ni kuelewa Mungu anaposema tufanye ama tuumbe kwa mfano ina maana gani. Teremka chini.
Maandiko, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Ndio. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Kwa mfano wetu.
Hebu twende nini? Tafsiri ya mfano wetu ni ipi? Teremka chini.
Inazidi kusema, kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye?
Ndio. Ndio. Wewe nataka tafsiri ya mfano B.
O B.
Aha.
Sawa.
Utapoteza wakati. Aha.
Katika Biblia ya Kiebrania,
Katika Biblia ya Kiebrania,
maneno kwa sura yetu,
maneno kwa sura yetu
hutangulia maneno haya kwa mfano wetu.
Ingekuwa Mungu amesema ameumba kwa sura yetu, tungekuwa tunafanana na Mungu. Lakini Mungu amesema kwa mfano wetu. Hili neno linatangulia neno la kwa sura yetu.
Neno hili kwa mfano wetu,
Ndio. Neno hili kwa mfano wetu lapunguza
lapunguza nguvu ya neno kwa sura yetu.
Lapunguza, sio sawa. Hali lapunguza neno la sura yetu.
Yaani ni kweli mtu afanana na Mungu?
Ndio.
Walakini si sawa sawa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Mungu angelisema tu kwa sura yetu,
Ingekuwa Mungu amesema kwa sura yetu, mtu angelifanana
mtu angelifanana na Mungu kama wafananavyo watoto na baba zao.
Kumbe kama Mungu angesema kwa sura yetu ndio tungekuwa tunafanana kama vile tunafanana sisi wanadamu. Alafu Kiswahili ni mtihani. Hii gari hapa Toyota D-Max hapa imetengenezwa kwa mfano wa Mkorea. Inafanana, Wakorea wanafanana na hii D-Max. Hii ni mfano wa Mkorea. Je, Mkorea anafanana na hiyo D-Max? Kwa hivyo mfano sio sawasawa na sura yetu. Alafu huyu ni muongo msahaulifu. Badala asimamishe mada Yesu ni Mungu, ametoa maandiko, anasema Yesu baba yake, Yesu ana baba yake. Baba ya Yesu ni nani? Mlimsikia? Na amesema Mungu ni ngapi? Amesema Mungu ni moja. Yaani huyu Dasha mimi nashindwa kumuelewa. Mungu amesema ni moja, lakini anatuambia ako na baba yake. Huyo baba ya Yesu yeye ni nani? Hajatueleza. Ana manga manga tu. Amefika mahala mpaka akasema Yesu ni mwana wa Mungu katika Yohana 8:56. Yeye ndiye aliyesoma. Kumbe amesahau mada. Dasha hakujiandaa kwa hii mada, kwa sababu baada ya kufundisha Yesu Mungu, amebaki kufundisha Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa sababu anaye nani?
Anaye baba.
Kwani hatukusikia Waislamu? Huu ndio Ukristo. Tutaenda kwa Ukristo ikiwa hali hii. Alafu juzi alikuja akatufundisha Yesu alikufa wapi?
Msalabani.
Kwa hivyo leo tuko na hofu sana, tunatangaza kifo cha Mungu wa nani?
Wa Dasha.
Inna lillahi. Pole maskini, Mungu yake alikufa. Yupo? Ni mimi nimesema ala ni yeye. Mada juzi amesahau juzi Yesu alikuwa msalabani kulingana na yeye. Alipigwa na wanaomwabudu, walipiga mateke makofi, wakamchukua wakampigilia misumari. Mungu akakaa hivi. Wapi?
Msalabani.
Doesn't make sense. Ndio Allah anasema kwamba ukiona itilafu ya usiku na mchana, mchana ukiingia usiku unatoweka, usiku ukiingia mchana unatoweka. La ayati liulil albab, ni dalili kwa wenye akili. Dasha anasema sijui Kiarabu. Nataka Dasha leo apewe Qur'ani ya Kiarabu asome. Qur'ani ya Kiarabu asome yeye. Huyu atakoma akisoma, mimi si Muislamu huyu, na mimi nipewe nisome. Azima ataongea Kikuyu, ataongea Kikuyu. Hiyo Qur'ani ya Kiarabu nitakusomea mimi. Nipo hapa nitakusomea wewe, upewe usome. Akisoma naenda kanisani. Sawa Waislamu?
Mwalimu,
Ni sawa?
Hata umeenda mbali.
Ndio.
Qur'ani itakuwa ni mzito.
Ndio.
Kuna Biblia ya Kiarabu. Atusomee Biblia yao ya Kiarabu.
Na mimi nisome Qur'ani ya nini?
Ya Kiarabu.
Tu, yule atakayeshindwa afuate dini ya mwingine.
Kabisa.
Wewe unaleta mchezo wewe. Anasema vitu hajui. Wewe unafikiria ndio Sikusoma.
Kanajifanya kako busy.
Anajifanya busy asome Biblia ya Kiarabu. Mimi niko tayari kusoma Qur'ani ya Kiarabu hapa. Wewe vipi? Unaona kama tunabahatisha? Nimsomee sura nzima huyu.
Awacha ataogopa.
Nitapoteza wakati. Naweza msomea sura mzima. Tena sura mrefu yenye aya zaidi ya aya 40 nimsomee huyu. Ashindwe.
Yeye aje asome mstari mbili tu ya Biblia yao ya Kiarabu.
Ya Kiarabu niende kanisani. Msomaji anasema Yesu jina, ati jina Yesu ni jina Mungu.
Mwalimu
Kwanza jina Yesu sio jina, halifai. Msomaji, twende dibaji, hilo ni jina ya kupachikwa.
Mwalimu,
Nani anaitwa Yesu? Ndio wamesaa wa maziwa wanakataa, hakuna mtu anaitwa Yesu duniani. Wewe wa wapi?
Ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi? Teremka chini.
Inasema Dibaji, dibaji, dibaji.
Ndio. Harakisha kwa sababu amesoma nini? Amesoma Qur'ani ya Kiarabu. Alafu aliposoma aya ya Qur'ani ile 171 alivyosoma na Kiarabu iko sawa kabisa, ila shida yake sijui ni miwani ya bao ama ni kufunika na funika kwingine. Hebu soma hiyo alafu utamsomea hiyo ya Kiarabu hiyo hiyo aliyosoma.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ndio. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Matumizi mbalimbali yametokea katika jamii mbalimbali za nchi hii.
Twende majina.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba jina hilo la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Inasema tena mengine kutengenezwa.
Aha. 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 Kumbe majina ya Biblia yalifanya nini?
Kutengenezwa.
Ndio unakuta hakuna mtu alikuwa ndio.
Majina zaidi ya 3500.
Ndio.
Tena jina la kitabu chenyewe ilifikiriwa.
Aha. Ilifanya nini? Alafu ndile ninasema Dasha atangaze msimamo. Tuambie Yesu ni Mungu ama ni mwana wa Mungu, maana ueleweki. Alitoa andiko la 5:43 Yohana.
5:43 Yohana.
Ndio.
Inasema 5:43.
Aha. Nimesema aliongea mambo tatu, hata hakuna kitu hapa. Teremka chini.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Aha. Mimi nimekuja. Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina. Anasema Mungu ni mmoja. Tena anasema Yesu ni Mungu. Na Yesu tena anasema amekuja kwa jina la baba yake. Baba yake yupi tena? Kwani Mungu anakuwa na baba? Anasema Waislamu hatuwezi elewa, tunamuelewa Yesu kimwili, hatumjui kiroho. Nitakwenda kiroho. Teremka chini.
Inasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Aha. Kumbe Yesu hakuja kwa jina lake mwenyewe, amekuja kwa jina la nani?
La baba yake.
Kwa hivyo Yesu ako na nani?
Ako na baba.
Na huyo baba amesema, huyo baba Yesu ni nani? 20:17 Yohana.
20:17 Yohana.
Sikiliza, huyo baba ya Yesu ni nani?
Inasema 20:17.
Ndio. Yusuf anaona ni hapo, anasema hapo sawa. Teremka chini.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Yesu ako na nini?
Ako na mandugu.
Na huyo alisema Mungu ni mmoja na hakuna mwingine. Na huyo Mungu ni nani?
Ndio Baba.
Amesema Mungu huyo ni nani?
Yesu.
Na huyo ako na nani?
Ako na mandugu.
Sasa hawa madugu za Mungu nao watakuwa kina nani? Teremka chini.
Inazidi kusema, ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Ndio. Ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
naye ni Baba yenu.
Kumbe baba ya Yesu ndiye baba Sasa kuja ukatae kama baba ya Yesu sio baba yetu.
Baba yetu. Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Na kwa Mungu wangu ndio Yesu anasema Mungu wake ni Mungu Akasoma Qur'ani ile 171, alisema hata tukisoma Kiswahili, Kiarabu yote ni same, hakuna kitu alibadilisha ule.
wetu. Hakuna kitu kimebadilika.
Hakuna kitu alibadilisha. Chukua Qur'ani, ni tafsiri ya Farsi ile 171.
Ilikuwa sawa.
Ilikuwa sawa, hakuna kitu alibadilisha yule. Kile alifanya huyu, aliacha Yesu ni mtume akakimbilia Yesu ni neno.
Ile 141.
Ndio, ile 171.
Ile 171.
Ndio.
Inasema hivi, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile yaliyo kweli.
Aha. Ndio. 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 Nani?
Alitaka Kiarabu kwa sababu ya neno kalima. Teremka chini.
Anasema ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kwa nini? Haijatofautiana na Kiarabu. Ameumbwa kwa tamko la Mungu. Sisi wenyewe pia tumeumbwa kwa tamko la Mungu, tunakuwa Mungu. Hiyo utasoma Yakobo 2:18 atasoma mwenyewe.
Aya, sadakta kabisa, barabara kabisa. Nafikiri mafundisho bora ameyapata, sio bora tu mafundisho. Nafikiri amepelekwa taratibu, tena mwalimu ameweka low gear, hakupandisha, yaani imeenda ikaeleweka. Kwa hivyo nawakaribisha Wakristo, ni wakati wenu kuanzia sasa wa dakika 10. Naona mmebadilisha gia, ni muhimu pia tusikie naye Jose ana yapi ya kusema, pengine ashakubali. Alafu tuende naye msikitini leo. Karibu.
Sawa sawa, asante sana. Kwanza naanza kwa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi ya amani ya kujadiliana kama Wakristo na Waislamu bila kuvurugana. Nadhani leo hata tunasikia vile mwalimu amesema tumeteremsha gia, yaani hakuna fujo, si ni kweli? Sasa tunataka kama vile mwalimu ametangulia kusema mada ni Yesu ni Mungu. Kweli si kweli? Ama imebadilika? Sababu nimesikia baba, sijui nimesikia nini. Mada ni Yesu Mungu, sawa sawa. Hapo ndio mimi nakuja kufanya nini? Kufuata mwalimu ambaye amenitangulia. Mwalimu msomaji, ningeomba unianzie na Yohana 1:18. Mimi nitafuata sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ziko ndani ya Yesu, kisha Waislamu sasa watajibu, watuambie hizi sifa zinapatikana na nani. Sawa sawa.
1:18 Inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Kwanza 1:18. Safi.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Safi. Ati inaita Yesu nani hapo?
Mungu mwana.
Kwa hivyo ndani ya Biblia, na tumesema ukikubali maandiko ya Biblia ukubali yote, ukikataa ukatae yote. Kwanza tunasikia Mwenyezi Mungu anadhihirishwa na nani? Na Yesu ambaye Biblia inasema nani? Mungu Mwana. Wakolosai 1 sasa mwalimu 15. Sasa tusikie sifa za Mwenyezi Mungu ndani ya Yesu. Yaani Yesu Mungu na ana hizi sifa. Ukimkataa yeye ni Mungu, tuambie nani mwingine ambaye ana hizi sifa. Tuende.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Kwanza tunaambiwa ukitaka kuona Mungu unaangalia Yesu, Mungu asiyeonekana, Safi.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Tunaambiwa kwanza sifa ambayo inapatikana hapa ya Mungu ambaye Yesu amekuja nayo ni nini? Ameumba vitu vyote. Ya kwanza imepatikana ya kwamba amekuwa kabla ya mambo yote. Sisi wote tuna siku ya kuzaliwa na ya kufa, tunahesabu miaka yetu. Mwalimu ametangulia akasema Yesu hana mwanzo na hana mwisho. Sifa ya pili tunaambiwa ameumba vitu vyote. Hivi ukikuja kupinga yeye ni Mungu, tuambie nani mwingine ameumba. Endelea mwalimu.
Inasema hivi. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Safi.
Vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi.
Safi.
Na vinavyoonekana na visivyoonekana. Ikiwa ni vitu vya enzi.
Safi.
Na usultani. Au enzi.
Safi.
Au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake.
Safi.
Na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote.
Yesu ameumba vitu vyote, amekuwa kabla ya vitu vyote. Ukikuja kupinga Yesu ni Mungu, tuambie mwingine ameumba vitu vyote na amekuwa kabla ya vitu vyote. Lipe Mathayo 23:34. Tusikie sifa ingine ambayo inapatikana na Yesu.
23:34 Inasema hivi.
Inasema vipi? Yesu anaongea anasema,
kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii.
Yesu anasema mimi nafanya nini?
Natuma kwenu manabii. Inasema angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi.
Safi. Asante mwalimu. Ukifungua Ufunuo 1:18, Yesu tumeongezewa sifa ya tatu, anatuma manabii. Nani anatuma manabii kwa Waislamu? Nani anatuma manabii?
Allah.
Allah anatuma manabii. Yesu ndio anatuma Manabii. Ikiwa sio Mungu, kuja utuoneshe mwingine anatuma manabii. Ufunuo 1:18 inasema vipi?
Na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele.
Safi. 17, mwalimu.
Inasema nami nilipomwona nilianguka miguuni pake
Sasa huyu ni Yohana ameona Yesu akaanguka miguuni pake. Tuende.
kama mtu aliyekufa.
Safi.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Safi. Yesu amesema sifa ya nne ambao wanaandika, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa.
Safi. Nifungulie Korani 57:3. Sifa ya nne tumeambiwa ya Yesu ni kwamba yeye ni wa mwanzo na wa mwisho, Alfa na Omega. Hii sifa ndani ya Qurani inapatikana mahali moja peke yake, 47:3, na inapatikana kwa Allah peke yake. 40 50 57:3, pole mwalimu, 57 inasema vipi?
47:3, kitabu ni cha Qur'ani. Inasema hivi 57:3
Tatu inasema vipi? Yaani sifa ambazo Yesu ako nazo ni za Mungu. Anatuma manabii, ameumba vitu vyote, hana mwanzo, hana mwisho. Yeye ndiyo Alfa na Omega. Soma.
Inasema yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Allah ndiyo wa mwanzo na ndiyo wa mwisho. Sifa inapatikana na nani? Na Yesu. Ukipinga Yesu ni Mungu, uje utuambie mwingine ambaye ni wa mwanzo na ni wa mwisho. Yohana 8:46. Sifa ya Mwenyezi Mungu.
8:46
Tunakutolea tu sifa za Mwenyezi Mungu zinapatikana zote ndani ya Yesu. Kama kuna mwingine ambaye ako na hizo sifa, itakuwa Yesu sio Mungu. 8:46 Yesu anasema vipi?
Inasema katika 8:46, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
Yesu anasema hakuna mtu ambaye akanishuhudia mimi nina dhambi. Tunajua sisi sote tuko hapa, mtu yeyote ambaye ako ulimwenguni uko na dhambi. Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo ambaye hana dhambi. Yesu amesema mtu mmoja tu anishuhudie nina dhambi. Sifa ya Mwenyezi Mungu. Mwalimu, nisomee Waebrania 13:8. Sifa za Mungu zinapatikana wapi? Kwa Yesu peke yake.
13:8.
Mwalimu alianza vizuri, akatuongoza, akatuonesha Yesu Mungu. Sasa tunakuwekea sifa za Mungu ndani ya Kristo, tunakuthibitishia Yesu ni Mungu.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Yaani Mwenyezi Mungu habadiliki. Mwenyezi Mungu habadiliki. Sifa inapatikana kwa nani? Inapatikana ndani ya Yesu. Kama kuna mwingine ana hiyo sifa, itasimamisha Yesu kuwa yeye ni Mungu. Hebu mwalimu, walipinga sana wakasema Yesu katika mwili na mambo mingi. Waebrania 2 nisomee kutoka 14. Tusikie kwa nini amechukua mwili akakuja akafanana na sisi.
Waebrania 2:14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo
Safi. Safi. Tunaambiwa Yesu amekuja chini, Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi, ameshiriki mwili. Kwa nini?
alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
Kwanza amekuja ili afe msalabani kwa sababu ya dhambi ya watu wote, aharibu kazi za Ibilisi. Twende.
yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Safi. Safi.
Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu.
Twende.
Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake,
Sasa Yesu sababu amekuja hapa chini, lazima angefanana na sisi kama mtu, bado Mungu Emmanuel afanane na sisi. Tuendelee.
apate kuwa kohani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake.
Safi. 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 Safi.
Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
Haimaanishi ya kwamba kwa sababu amekuja na akachukua mwili ameacha kukua Mungu. Hebu nipe Wafilipi 2 mwalimu, andiko lake la 5, tusikie inasema vipi.
2:5, kitabu ni cha Wafilipi.
Tusikie kama sasa sababu amekuwa na mwili ameacha kuwa Mungu. Tuende.
Inasema katika 2:5,
Safi.
Ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
Safi. Safi. Tunaambiwa ndio ashuke kwanza, ameona kule kuwa sawa na Mungu
kuwa ni jambo la kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Safi. Kwanza amejifanya, si ati hana utukufu, amejifanya kuwa hana utukufu.
Akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Safi. Aha, kumbe hata sio mwanadamu, ni mfano wa mwanadamu. Andiko langu la mwisho mwalimu, Yohana 5:16 nikimaliza. Kwa hivyo tumewatolea 5:16 Yohana sifa za Mwenyezi Mungu ambazo Yesu ako nazo.
5:16.
Ukinukuu Biblia, unukuu yote ama ukatae yote. Tumesikia ameumba vitu vyote, hana mwanzo, hana mwisho, habadiliki, yeye ndio anatuma manabii, yeye ndio wa mwanzo na wa mwisho. Inasema vipi 5:10?
Inasema kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Safi.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami nitatenda kazi.
Safi. Sawa.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuvunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akajifanya sawa na Mungu.
Yaani Wayahudi wanajua Yesu amekuja na amesema yeye mwana wa Mungu. Kitu ya kwanza Wayahudi wanajua ni kwamba ukisema wewe ni mwana wa Mungu umefanya nini? Umekuwa umejifanya sawa na Mwenyezi Mungu. Luka 6:6, nimalize mwalimu. Luka 6.
Luka 6:6.
Hata naona mwenyekiti amesimama. Luka 6 andiko lake anzia 6.
Luka 6:6 inasema, ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwemo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepoza, na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtakia.
Sifa ya mwisho ya Mwenyezi Mungu ambayo iko ndani ya Yesu. Safi. Safi.
Lakini yeye akayatambua mawazo yao,
Simamia hapo mwalimu. Yesu akafanya nini?
akawatambua mawazo yao.
Akatambua mawazo yao. Yaani mtu ambaye anaona mawazo ya watu, huyo sijui atakuwa ni nani. Mimi nikiwa hapa sijui mnawaza nini, lakini Yesu anaweza kuona wale watu, anatambua mawazo yao. Yaani inakuambia hakuna lolote ambalo linafichika kwa Yesu. Asanteni na Mungu awabariki.
Amen.
Wakristo mnafurahi. Uko tayari eh? Haya, Kimandudha hapo alikuwa anafanya mambo yake. Lazima ningemsubiria. Naam. Wakristo mnazo dakika ngapi? Dakika ni 3 za kuuliza swali. Namuona Jose anakuja taratibu. Je, ni wapi hujafahamu tukufahamishe? Ili usilimu.
Ya, nashukuru Mungu sana haswa kwa watu wa Isiolo, kwa sababu naona ni watu wakarimu, watu ambao wanapenda kuketi taratibu na kusikiza neno la Mungu. Na mimi naomba pia Mungu huyu ambaye tunamsikiza aturehemu, haswa aweze kutuokoa. Na naona pia rafiki yangu hapa Abdi, rafiki yangu mkubwa sana huyu. Ningependa kwanza kabisa tuanze mwalimu. Mwalimu wangu ningependa usomee aya. Nisomee katika Mathayo 11 kuanzia 25. 11 kuanzia 25.
11:25 inasema hivi, 11:25, kitabu ni cha Mathayo.
Naam. Yasemaje? Naam.
Biblia inasema, wakati ule Yesu akajibu akasema,
Biblia inasema Yesu akajibu akasema, nashukuru
nashukuru Baba Bwana wa mbingu, Bwana wa mbingu na nchi,
Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa sababu mambo haya, kuna watu wako na hekima na akili, lakini wamefichwa mambo fulani,
kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
lakini watoto wachanga wamefunuliwa.
Naam Baba, kwa kuwa ndio ilivyompendeza mbele zako.
Naam. Naam.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu.
Yesu anasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Yaani, ngoja mwalimu, yaani hii Isiolo yote iko chini ya Yesu Kristo. Yaani hao wanadamu wote wako hapa wako chini ya Yesu Kristo. Yaani hii dunia yote na vitu vyote viko chini ya Yesu Kristo. Endelea.
Wala hakuna mjuaye mwana
Hakuna mtu anajua mwana ila Baba.
ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba
Wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana.
ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia.
Naam.
Njooni kwangu ninyi nyote.
Sasa Yesu ndiye anafunua Baba. Ukitaka kujua Baba lazima mjue Yesu.
Mahali popote pameandikwa jina Mungu ni Baba. Kwa hivyo tunazungumzia vitu mbili tofauti tunapozungumzia Allah kwa Qur'ani na Mungu katika Biblia. Ningependa niweke swali mwalimu, katika Warumi, katika Tito 2:13. Naweka swali langu hapo.
Inasema hivi, tukimtazamia 2:13.
Naam. 13.
2:13 kitabu ni cha Tito.
Inasemaje?
Niko hapo mwalimu. Inasema hivi.
Aha.
2:13 inasema, kitabu ni cha Tito.
Aha. Kitabu cha Tito.
Tukitazamia tumaini lenye baraka.
Tunatazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Mungu mkuu.
Mungu mkuu Na Mwokozi wetu.
na Mwokozi wetu.
Kwa hiyo hiyo aya inasema Yesu Kristo ni Mungu mkuu na yeye ndiye Mwokozi wetu. Mimi ningependa kuuliza Waislamu mahali sijaelewa. Nataka nionyeshwe mwingine ambaye ni Mungu mkuu na Mwokozi kando na Yesu Kristo. Nataka nionyeshwe Mungu mkuu na Mwokozi wetu kama sio Yesu Kristo.
Niliwaambia huyu ni mwanafunzi mzuri. Unaona leo hata amevaa uniform. Anataka kufahamu, kuelewa. Yaani swali ambalo limeenda shule na nafikiri mwalimu yuko hapa kwa ajili ya hilo. Kaa sasa vizuri uangalie ubao upande hii upate majibu sawa sawa. Dakika ni 5.
Wewe mwenyekiti nawe una maneno. Unasema ametoka secondary. Amevaa uniform ya secondary. Wewe una maneno. Sio mimi, ni mwalimu huyo mwenyekiti. Msomaji, kwanza anataka kujua nani mwingine ambaye ni mkuu, ni Mungu mkuu, si ndio?
mwalimu
Hebu mpatie hii 14:28 Yohana, hiyo shindano.
14 14:28 Yohana.
28 Yohana. Alafu hao watu ni msiba. Badala walete andiko Yesu Mungu, isipokuwa ametoa Tito 2:13, hilo nitafanyia kazi. Wanakuja kila mmoja anayekuja mwana, mwana, mwana. Mada sio mwana, kwani mmesahau mada? Alafu kama Yesu ni mwana wa Mungu, na kwani Mungu ni wangapi kwenu? Wakristo mnataka kutueleza nini? Yaani kweli lazima wawe confused. Ukitaka kuwa Mkristo mzuri lazima uchanganyikiwe. Teremka chini.
Inasema mlisikia kwamba mimi naliwaambia
ndio, maneno kutoka katika kinywa tohara, kinywa cha Yesu. Anasema mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia, mimi Yesu naenda zangu, tena mimi Yesu naja kwenu.
nenda zangu, tena naja kwenu, Kama mngalinipenda, mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
kama mngelinipenda, mngelifurahi, Yesu anasema naenda kwa Baba, kwa maana Baba
kwa maana Baba, ni mkuu kuliko mimi.
Takbir. Kumbe kunaye aliye mkuu kuliko nani?
Kuliko Yesu.
Ambaye ni nani?
Ni Mungu.
Kwani Huwa
Baba ni nani? Baba si ni Mungu.
Alafu hataki tuite Mungu Baba. Mungu anaitwa Baba wote katika kitabu cha Isaya 64:8.
Isaya 64 Ama anasema Baba Raila.
8. Labda alafu wanalazimisha, wanataka tuite Mungu Baba, wanasahau hata Raila ni baba. Teremka chini.
Isaya ngapi mwalimu?
Kwa hivyo sasa Raila anakuwa sifa na sifa moja na nani?
Na huyo baba wao.
Hiyo si hatari.
Isaya ngapi mwalimu?
Raila wako na sifa moja na baba yenu. Teremka chini.
Isaya 40
64:8.
64:8.
Ndio.
Inasema hivi.
Aha.
Lakini sasa Bwana, wewe baba yetu, sisi tu udongo,
ndio, aha, ndio, wewe ni baba yetu, sisi tu udongo,
na wewe mfinyanzi wetu,
na wewe umetufanya nini?
Mfinyanzi wetu,
umetuumba, ndio akawa mlezi. Msomaji, twende Tito 2:13.
mwalimu,
Paulo anasema tukitazamia tu nini? Twende 2:13 alafu tuulize haya maneno kama yanakubaliana na Yesu.
Tito 2:13.
Paulo ndiye mtu wa kipekee aliyemuita Yesu Mungu ili yeye awe mtume. Teremka chini.
Aya Tito 2:13.
Ndio.
Inasema hivi.
Aha.
Aya 2:13 Tito.
Ndio.
Tukitazamia tumaini lenye baraka.
Ndio.
Na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
aha, Nani?
Mungu mkuu.
Aliyesema haya maneno nani?
Paulo.
Yesu asemaje kuhusiana na Paulo? 26:9 Matendo ya Mitume. Tunarusha huku, tunakupa kazi ya kuanza kufuata nyuma sasa. Teremka chini.
26:9.
Ndio.
Matendo ni ya Mitume.
Ndio.
Kwa mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu
aha, ya kwamba
yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
aha, Kwa hivyo
6 mstari wake wa 12.
Hizi ni shindano, teremka chini.
6:12.
Ndio.
Ikawa siku zile aliondoka kenda mlimani ili kuomba.
Yesu anaenda mlimani kufanya nini?
Kuomba.
Mungu anaenda kufanya nini?
Ati kuomba.
Teremka chini.
Akakesha usiku kucha Katika kumuomba Mungu.
akifanya nini? nani? Kumbe Yesu anakesha akiomba nani?
Akimwomba Mungu.
Hawa watu Ukristo ni confused. Wako confused kabisa. Wamechanganyikiwa. Kumbe Yesu anakesha akiomba nani?
Akimwomba Mungu.
Alafu unajua maombi ya Yesu alikuwa anaomba mpaka, yani kuna vitu ambazo hawezi mpaka nani?
Mpaka Mungu.
Twende 20:28 kitabu cha Yohana.
20 28.
Ndio. Ndio.
Inasema hivi. Tomaso akajibu akamwambia Bwana.
20:20.
20:20 Yohana.
Wana wa Zebedayo.
Naye kisha kusema haya.
Twende 27:45.
27.
Ndio, 20:20 ulikuwa.
Yohana 20:20.
Ndio.
Anaye kisha kusema hayo.
Ndio.
Akaonyesha mikono yake.
Ndio.
Na ubavu wake.
Twende 27:45 Mathayo.
27:45 Mathayo. 27 45.
45.
Inasema hivi.
Ndio.
40. Basi tangu saa 6.
Basi tangu saa 6
alikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Na
kama saa 9.
Ndio.
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani.
Ndio. na Tulia.
Yaani Mungu wangu Mungu wangu, mbona unaniacha?
Mbona Kumbe Yesu yuko msalabani anafanya nini?
Anamlilia Mungu wake.
Mungu anafanya nini?
Anamusikia.
Analia.
Analia.
Akisema Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umefanya nini?
Umeniacha.
Kwa hivyo Yesu anasema Mungu amefanya nini?
Anamuacha.
Ameachwa na Mungu gani? Na yeye ndiye Mungu. Waislamu, kabla turudi huko.
Waislamu kwa ajili ya kujitolea na kila mwenye kutia mkono wake katika heri hiyo, Mwenyezi Mungu amzidishie fi dunia wal akhirah.
Amen.
Kunao pia wametoa maji, wallahi Mwenyezi Mungu awazidishie.
Amen.
Fi dunia wal akhirah insha Allah. Barakallahu fikum wa zawadakallahu rizqa wa taqwa. Mimi kama mwenyekiti nina ratiba tu kwamba mna dakika 3 za rebuttal. Yusufu, kama hujajibiwa swali au ushajibiwa unataka kusilimu, dakika ni zako 3. Alafu ndio Waislamu waulize swali. Naam. Au kama ulishaelewa basi unasilimu tu moja kwa moja hapa.
Mwalimu, naomba unisomee aya ambayo nilikuwa nimesema isomwe. Ningependa kwanza uanze katika 14:28 Yohana. Kwa sababu kitu ambacho nilimuuliza anisaidie nielewe aliye mkuu zaidi ya Yesu Kristo na muokozi ni nani. Hajaniambia muokozi mwingine ambaye nikitoka hapa nitamuendea. Muokozi amebakia kuwa ni Yesu Kristo. Hajaniambia Allah ndio muokozi wetu. Yesu amebaki kuwa ndio muokozi. Nisomee mwalimu.
Inasema hivi 14:28.
Naam.
Inasema, mulisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu.
Sasa amesema aya hii, mlisikia kwamba naliwaambia naenda zangu, Tena naja kwenu.
tena naja kwenu. Kama mngelipenda, mngelifurahi.
kama mngelipenda, Mngefurahi.
Kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa sababu naenda kwa Baba. Wakati wangu wa kwanza kusikia Muislamu akimuita Allah Baba ni leo. Allah ana majina 99. Kwa hiyo majina 99 ya Allah leo ameongezewa jina la 100 hapa. Kuanzia leo tukienda msikitini tutamuita Allah nani?
Baba.
Baba. Ameongezewa jina lingine la 100 hapa Isiolo. Endelea mwalimu.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa sababu Yesu amesema Baba ni mkuu kuliko mimi, hajaelewa Baba ni nani. Nisomee katika sasa, nisomee 7 hapo. 7 hiyo kitabu tu.
7.
Inasemaje?
7 inasema, kama mngelinijua mimi.
Yesu anasema shida ni kwamba hamjui Yesu. Anasema kama mngenijua,
mngelimjua na Baba.
Mngejua na Baba.
Tangu sasa mnamjua.
Tangu sasa mnamjua.
Tena mmemuona.
Na tena mmemuona.
Filipo akamwambia.
Filipo akamwambia, Bwana, Naam.
Bwana, tuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote.
Yesu akamwambia Filipo, Mimi nimekuwepo siku hizi zote.
Wewe usinijue Filipo?
Wewe usinijue?
Aliyeniona mimi
Umemuona Baba. Akakuja na aya akasema kwamba kwa nini Yesu alikuwa anaomba. Mwalimu nisomee Qur'ani sura ya 33:56. Kwa nini Yesu alikuwa anaomba? Alikuwa anaomba nani? Akauliza hiyo swali. Yesu alikuwa anaomba nani? Alikuwa anaomba nani? Nisomee hiyo haraka mwalimu.
33:56.
Naam.
Suratul Ahzab.
Naam, Al-Ahzab yani ya makundi makundi.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Kidogo tu niko hapo.
Naam.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu.
Sasa hii inasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye sio baba
na malaika wake,
Allah pamoja na malaika
wanamsalia Nabii Muhammad.
Kumbe hata Allah pia naye anasali. Kwa hivyo Allah na malaika wote wanasalia Muhammad. Sasa kama Allah anasalia Muhammad, Allah anasali nani? Ndio swali ambalo nisomee pia 32, nisomee mstari wa 4 ya Qur'ani. Allah pia anasali, anasali nani? Atatusaidia kuelewa.
32.
Inasemaje? Allah pia naye anasali. Na inashangaza Muislamu kwamba mwana anasali. Inasemaje?
Inasema hivi 32 mstari wa 4.
Inasemaje?
Mwenyezi Mungu ndiye.
Inasema Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita Naam.
aliyeziumba mbingu na ardhi, na vilivyomo ndani yake, katika nyakati sita, anazozijua Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi.
Naam.
Nyinyi hamna mlinzi
Sasa Waislamu nyinyi hamna mlinzi wala muombezi isipokuwa Allah ndio muombezi wenyu.
wala muombezi isipokuwa yeye tu. Je,
Allah akiwa muombezi wenyu,
je, hamfikiri?
Je, Waislamu hamfikiri Allah ndio muombezi wenyu? Allah anaomba nani?
Haya, inasemekana unajirudia. Waislamu, yani hawa Wakristo wanachachisha, inafaa muanze kusafisha rada. Naambia mnachachisha, mnaendelea kuharibu. Salala. Sasa Abdikadir, kuna mtu ambaye ni Muislamu ako hapa anataka kuuliza swali. Sijui unamruhusu au wewe uulize mwenyewe. Haya, aulize yeye. Karibu ndugu yetu. Tuambie jina lako, alafu bila wasiwasi bandika swali lako, sijui kama litajibiwa.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mohamed Ibrahim. Nauliza swali ndani ya mada. Huyo ndugu yangu sio Ndacha, ule huko mwisho alitoa sifa za Mwenyezi Mungu ambayo akasema hizi sifa zinapatikana pia kwa Bwana Yesu. Venye nimemsikia. Sio nyote mlimsikia hivyo? Akasema yani Mwenyezi Mungu ni kazi ya Mwenyezi Mungu ni gani? Ni kuumba, si ndio? Allah kazi ya Mungu ni kuumba mwenye mbingu, kila kitu yeye ndio kuumba sisi wote. Akasema hizo sifa mingi mingi alitaja, akasema hizo sifa zinapatikana ndani ya kwa Bwana Yesu. Swali, hii Bwana Yesu wakati alikuwa hii dunia, wakati alikuwa anafanya ile mirako zote, alikuwa anafanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yani mkono Allah Subhanahu anafanya kwa kupitia kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu. Hizi sifa ambayo unasema Yesu ako nazo, je, Yesu aliumba mbingu, akaumba nchi, akaumba wanyama? Kama sio idhini ya Mungu, kama na utuonyeshe hapo ndani.
Waislam takbir! Waislam takbir! Sikiliza wanafunzi wanakaa kwa darasa wakiwa tena makini. Juzi tuliwaita Wakristo hapa. Porojo panganga, wanakuja wanauliza swali ambalo hata halipo. Sasa hilo ni swali ambalo lina miguu, alafu usisahau dakika zetu zitakuwa na 2 ziada. Naam, karibu kujibu swali. Ni dakika ngapi? 5.
Unajua kama kuna kitu napendea huyu jamaa huyu, unajua huyu jamaa si ati ya kwamba nimemjulia hapa Isiolo. Huyu jamaa nimempata Isili. Na huyu jamaa anaga ushabiki. Huyu jamaa anaulizaga swali na kisomi, na mimi nitamjibu hivyo hivyo ameuliza, kwa sababu ni haki yake kujibiwa. Na sasa na wewe nikikujibu, maana sitakujibu na gazeti, na usikue tena mgumu. Sawa. Sasa sikiliza sasa. Yeye ameuliza mahali Yesu ameumba. Ameumba dunia hii na vitu vilivyomo. Sasa sikiliza. Naomba Waislamu msikilize na msikuwe wa mashabiki, sikilizeni. Si mimi nimepewa dakika 5 nijibu.
Sasa simusikilize nikijibu. Haya msomaji, kwanza naomba unisaidie kitabu cha Wakolosai 1:15 mpaka 16.
Mwalimu, 1:15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Kwanza Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza
Na Yesu ni mzaliwa wa kwanza, ndio.
wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye, katika Yesu, vitu vyote viliumbwa.
Katika nani? Ndio. Vimefanyaje? Kwanza hiyo ni ya kwanza nimekupa. Sasa ninakuongezea kachubari. Ninakuongezea kachubari sasa. Kachubari inatoka wapi? Kwanza walimu wako hawakupita hapo. Niliwaambia wapite, hawakupita kwa sababu wanajua ya kwamba kuna misumari hapo. Yohana 1:1 hadi 3.
1:1 hadi 3.
Yohana Injili.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, Yesu Kristo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Ndiyo. Huyo neno ni nani? Maliza.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote.
Hey. Safi. Vyote vyote. Maliza. Hey. Nimemjibu sijamjibu wa Kristo? Nimemjibu sijamjibu?
Hadi anasema
Basi sasa huyu jamaa mimi jibu nimempa. Sasa narudi sasa kwa walimu wake. Wali, hiyo si wewe uliuliza, mimi kujibu, yeye ako hapa nyuma yangu. Atapewa dakika 3. Kama sijamjibu atasema. Sasa sio nyinyi mmeuliza swali. Yeye ndiye ameuliza swali. Sasa mimi niko na dakika 5. Yeye bado ana dakika 3. Apewe dakika zake 3 aseme sijajibu. Maana ameuliza wapi Yesu ameumba. Mimi nimetoa maandiko, hakuna chochote kilifanyika bila Yesu. Nimetoa. Sasa si lazima ukubali, maana ukikubali lazima nikubatize. Sasa lazima ukatae ndio ubaki Muislamu. Sasa unafikiri hata mimi nitakubembeleza? Sasa iko hivi. Alafu Yusufu hoja yake ya kukataa Yesu ni Mungu. Amesema Yesu alikuwa anaomba, anasali. Alikuwa anaomba Mungu gani wakati yeye ni Mungu? Kwa hivyo ukiona Mungu anayeomba hawezi kuwa Mungu kwa sababu anaomba. Msomaji, 32 ina Qur'ani.
Mwalimu,
Yaani leo mnatoka leo hapa bila Mungu.
32:4.
Kwa sababu Mungu anayeomba si Mungu. Yaani leo mnabaki mkiwa mayatima. Soma andiko hiyo.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya nyakati inasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika nyakati sita anazozijua Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake.
Aha. Allah Subhanahu wa Ta'ala Waislamu. Ndio. Changamka. Ndio. Ndio. Maliza. Ndio. Maliza.
Nyinyi hamna mlinzi
Nyinyi Waislamu hamuna mlinzi wala muombezi.
wala muombezi isipokuwa yeye tu
Kwa hivyo Waislamu wanaombewa na nani?
na Allah.
Sasa Allah anawaombea kwa nani wakati yeye ndiye Mungu? Imekauka. Aisha. Siwende umalize. Hey, wewe unafikiri tumeanguka hapa kutoka mbinguni tukaanguka bu. Hii ndio kazi yetu bwana, hii ndio chakula yetu. Msomaji, sasa mimi nikawaambia hivi, Yesu kama yeye si Mungu, anafaa kuitwa jina Mungu, alafu aseme mimi si Mungu.
Mwalimu,
Msomaji, naomba unisaidie 20:28 Yohana.
niko 20:28.
Alafu Yesu kuna mahali anasujudiwa. Malaika walisujudiwa wakakataa, lakini Yesu anaposujudiwa anakubali, maana anafaa kusujudiwa. Nyinyi ni vile mmekataa uwana wake, mngekuwa mnamsujudia Yesu kwa msikiti, lakini ngojeeni siku ya mwisho ndio mtapata adabu. Soma andiko hiyo.
Yesu akajibu akamwambia, Bwana wangu,
Hey! Bwana wangu hata nani na nani?
Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu,
Kumbe Yesu aliitwaje na nani?
Bwana wangu, Mungu wangu.
Sasa kama Yesu angejua yeye si Mungu, kwa nini hajakataa? Aliitwa Mungu wangu. Filipo alimuita Mungu wangu. Sasa nyinyi ndio mmekuja juzi alafu unasema hata Yesu si Mungu, wakati Filipo ndani ya Biblia anaita Yesu Mungu na Yesu anakubali. Hey, sasa nafikiri imeingia dose. Najua kuna mtu anachamka saa hii anasikia kama anadungwa misumari. Pea huyu maiki.
Haya, subiri kwanza. Unajua daktari saa zile anaweka dawa kwa syringe, lazima utasikia kuna ndurunduru zinapigwa. Sasa msijali, na nataka niwapatie dose.
Sio ya corona, sasa nawapatia ya Ebola. Tulia tu, dakika zetu ni 7 ambazo tutazitumia. Tulibakisha bonus ya dakika 2, alafu na dakika 3 zingine za ribato. Kwa hivyo ni dakika 5, samahani. Haya, karibu.
Huyu lazima tumpe shindano. Amezoea, amerukaruka hapa, ameulizwa andiko. Yesu aliumba, akatoa Yohana 1:1. Hiyo kwanza doesn't make sense. Hiyo usitoe mbele ya wasomi. Yohana 1:1. Soma.
Yohana 1:1.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu.
Ndio.
Yohana 1:1.
Ndio.
Hapo mwanzo.
Hapo mwanzo Kulikuwa neno.
kulikuwako neno. Na neno alikuwa kwa Mungu.
Na neno alikuwa kwa Mungu.
Na neno alikuwa Mungu.
Hiyo haingii akilini. Hapo ni kama kusema hapo mwanzo kulikuwa na kiti, nacho kiti kilikuwa kwa seremala, nacho kiti kilikuwa seremala. Fundi ni nani? Haingii akilini. Ashapata hizo. Msomaji, Yesu, wewe Yesu ni Mungu, tumuulize.
Mwalimu,
Amesema Yesu aliitwa Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana hakukataa, akasahau kwamba sio Yesu peke yake aliitwa Mungu, hata Musa aliitwa Mungu. Kutoka 7:1. Mbona hujasema Musa ni Mungu?
Kutoka 7:1.
Kutoka 7:1.
Inasema hivi mwalimu.
Anajifanya yuko busy. Sikiliza, hata Musa aliitwa Mungu. Teremka chini.
Kutoka 7:1.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu.
Inasema nini?
Bwana akamwambia Musa.
Mungu akamwambia Musa, angalia, nani?
angalia, nakufanya wewe kuwa Kama Mungu kwa Farao.
Kumbe Mungu alimfanya Musa kuwa ni kama Mungu kwa nani?
Kwa Farao.
Kwa hivyo kwa Farao Musa alikuwa nani?
Alikuwa Mungu.
Bwana hujasema Musa ni Mungu. Shindwe.
Rivasaika.
Usisikie tu kuitwa Mungu. Waliitwa wote waliojiliwa na neno la Mungu waliitwa Mungu. Hata Mariamu aliitwa Mungu, ndio tumwabudu. Msomaji, tupo Tumuulize Yesu, wewe Yesu ni Mungu?
Mwalimu, tupo kabisa.
8:40 Yohana.
Lakini sasa unatafuta kuniua mimi.
Lakini sasa Nani?
Mtu.
Kumbe Yesu ni nani?
Ni mtu.
Mungu ni mtu. 23:9 Hesabu.
Inasema 23:9 Hesabu.
Ndio. Inasema nini?
Kwa sababu Mungu ni, inasema
23:9 Hesabu.
Haya, nafika mwalimu.
Mungu si Ndio.
Mungu si mtu. Wala mwanadamu ajute.
Kwa hivyo Mungu sio nani?
Mungu si mtu.
Na Yesu ni nani?
Ni mtu.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Inasema Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5. Ndio.
Nafika mwalimu 2:5.
Anauliza Allah anaongea nani? Kwanza Allah anateremsha rehema. Teremka chini.
Inasema 2:5.
Ndio.
Inasema hivi. Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Alisema nitaongea Kikuyu, hii nakufundisha na Kikuyu ndio ikuingie vizuri. Nĩgũkorwo Ngai nĩ ũmwe.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Nĩgũkorwo Ngai nĩ ũmwe.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu
Na mũiguithania harĩ Ngai na andũ nĩ ũmwe.
Ni mmoja. Mwanadamu.
Mũndũ.
Mwanadamu.
Mũndũ.
Kristo.
Amesikia hiyo?
Bado mwambie na Kikuyu.
Rudia tena.
Mwanadamu.
Mũndũ.
Kristo. Yesu.
Kumbe Yesu ni nani?
Ni mwanadamu.
Na Mungu sio nani?
Si mwanadamu.
Na ndiposa akatuambia Yesu alisulubiwa wapi?
Msalabani.
Mungu akafa wapi?
Msalabani.
Yaani wanakaa kama Wajaluo walioabudu Omweli. Omweli alikuwa ni nyoka. Ile nyoka ilipokufa ulikuwa ukisikia akilia, ukimuuliza Omera iko shida gani? Anakuambia Nyasaye oseto, yaani Mungu amekufa. Inna lillahi Sasa leo ametuletea Mungu mufu aliyefanya nini?
wa inna ilaihi rajiun. Aliyekufa.
Msomaji upo?
Ipo mwalimu.
Umeshikilia vitabu?
Niko na vingi sana, nataka gani?
Tunataka Qurani 5:72.
Najua hapo mwalimu.
5:72.
Ndio twende pale kwa mkate muhimu.
Laqad kafara alladhina qalu
inna Allah. Ngoja nisome mwalimu.
Anasema Kiarabu hiyo hata hajui, shidwe. Teremka chini.
Bila shaka.
Bila shaka
wamekufuru wale waliosema
ni makafiri wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Kumbe ukisema Yesu ni Mungu, wewe umefanya nini?
Umekufuru.
Unajua kwa nini unakufuru?
Mwalimu.
2:21 Luka, mapito ya maziki.
2:21 Luka mtakatifu.
Luka. Ndio. Sasa anajua, anaelewa hapa ni kivumbi.
2:21.
Teremka chini.
Inasema hata zilipotimia Siku 8 za kumtahiri.
Ndio. siku ngapi? Hata ilipotimia siku 8 za kumtahiri,
aliitwa jina lake Yesu.
Yesu siku Susu na kupupu. Akafanyiwa nini? 2:6 Luka.
2:6 Luka.
Koma, usije ukasema tena Yesu ni Mungu hapa Isiolo. Koma.
Ikawa katika kukaa huko,
ndio ikawa katika kukaa huko,
siku zake za kuzaa zikatimia,
siku za Mariamu za kuzaa zikatimia,
akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto.
ndio, Nguo za kitoto ni nini?
Kwa sasa tunaziita, zinaitwa nini vile? Kuna pampas.
Anavalishwa asifanye nini?
Asipupu.
Nani huyo?
Aya, Mungu wa Dasha.
Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Abdulkadir, mimi sina la kusema, huyu tumemalizia huyu.
Kwanza jambo ambayo inasikitisha sana, Marko 15:44.
Marko 15:44.
Unajua Yusuf ashamzika, mimi nikurudishia mchanga. Marko, alafu swali ni ngumu. Hakuna pastor ambaye kujibu mpaka siku ya kiyama. Takbir. Hii akijibu yes ni balaa, akijibu no ni balaa. Soma Marko 15:44.
15:44.
Alafu nyinyi wenyewe mtashangaa Mungu wake. Soma.
Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa.
Yaani Yesu Mungu yake ameshakufa.
Akamuita yule akida akamuuliza kwamba amekufa kitambo.
Huyu Mungu yako amekufa kitambo. Yaani Mungu anatangulia kufa alafu binadamu wako hai, viumbe yake wako hai. Lakini Mungu mwenyewe ndio ametangulia kufa. Sasa viumbe wanauliza huyu Mungu amekufa zamani ama anauliza Yondui. Wallahi inachekesha sana.
Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti.
Inna lillahi Mungu hapa anaitwa maiti.
wa inna ilaihi rajiun.
Yaani Mungu yuko maiti, binadamu wako hai. Inna lillahi Alafu jambo cha kuchekesha Luka 3:23.
wa inna ilaihi rajiun. Luka
3:23, hapo mnacheka kabisa.
3:23. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa anapata umri wake kama miaka 30.
Yaani Mungu yake ako na umri wa miaka 30. Inna lillahi. Alafu ile kiumbe ambaye yeye ameumba ako na miaka ngapi? Mwanzo 5:5.
Mwanzo 5:5.
Hakuna na hadisi leo.
Yaani Dasha ni mzee kuliko Yesu.
Yeye mwenyewe ni mkubwa kuliko Mungu wake.
Unasema Mwanzo 5:5.
5:5. Tunaona Mungu ako na miaka 30. Angalia kiumbe ile yeye ameumba ako na miaka ngapi?
Siku zote za Adam.
Nabii Adam siku zote
alizoishi ni miaka 930 naye akafa.
Yaani kiumbe ako na miaka 900 alafu Mungu wake ako na umri wa miaka 30. Inna lillahi. Waislamu wala.